Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana?
Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot. Si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir. Kuja hapa. Sasa chukua hii pesa. Kwenda honga Wakisii. Danganya hao ni empowerment. Hii Wakisii ni watu ovyo. Wadanganya danganya wewe Soprano. Wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu?
Imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si mnakumbuka? Mimi nataka niwahakikishe because nimekuwa na Raila miaka 15 nikimsaidia. Yeye nikawa running mate wa Raila mara mbili. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega. Akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Wangapi wanakubaliana na James Orengo mambo ifanyike? Nasema hayo hapa kwa sababu Kisii ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga. Si ni kweli?
Tunataka kuambia viongozi hawa, sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i, kura zote tunapatia yeye. Kutoka Paramount Kenya, tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambao watakubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matiang'i, mtapigia nani kura? Nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Riggy G, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto washindane na Natembeya, mtapigia nani kura? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na Matoke, mtapigia nani kura? Nani? Wapi kura ya Matoke?
Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice because the country wants us to work together so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. La mwisho, wazee wa Kisii na akina mama, mimi nataka kuwashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hawa watu kwa heshima ambayo mmenionyesha, hii fimbo ambayo mmenipea na yale yote ambayo mmefanya leo. Ninataka kuwahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Mimi sitafanya, yeah. Sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii, na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi. Sitafanya mchezo na maneno kama haya, na wakati wote nitakaa chini na hawa wazee. Nimewahakikishia mzee Matundura, wazee wetu wa Council of Elders, wakati wote nitashauriana na nyinyi.
Liwe liwalo, mambo ikifanyika vile inafanyika, nitashauriana na nyinyi. Siwezi kwenda nje ya mwongozo wenu vile mmeniambia niendelee mbele, kwa sababu nchi yetu na jamii yetu inaendeshwa namna hiyo.
Katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya, vile tumekuja Kisii leo. Tuje hapa tuuze sera zetu za one term. Tuambie ni kwa nini tunasema one term. Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaribu? Ameharibu afya, hajaribu? Mimi nikiwa na huyu Matiang'i, tukiwa na huyu ndugu yetu Munya na Uhuru Kenyatta, afya tulikuwa tumeleta Linda Mama. Wewe bibi yako akipata mimba hapa Nyamira ama Kisii, ilikuwa akienda kuzaa anazaa bure, serikali inalinda mama wote. Mnakumbuka? Hawa jamaa wametoa Linda Mama. Mtoto akigonjeka shuleni tulikuwa na Edu Afya, anatibiwa, mwalimu anakupa ripoti. Leo tumesema in the next few months tukirudi kwa serikali na Matiang'i na Kalonzo na Riggy G, tukiwa na timu hii, executive order number 1, hiyo SHA tunatoa, tunarudisha Linda Mama, tunarudisha Edu Afya, tunarudisha kazi mitaani kwa vijana wetu. Abagusi, nimeambiwa Kasongo amekuwa hapa juzi, eti amewaletea vijana wa Kisii na Nyamira kitu inaitwa Nyota. Sasa leo nataka niambie Kasongo na mumuonyeshe, sababu haka anatuona. Mumwambie Kasongo, wewe ni one. Hebu onyesheni TV Kasongo. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Kasongo ni one.
Tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa sisi yote tuunge nini? Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? Tukakuja hapa tukaanzisha university ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua. Ako wapi?
We come with a humble heart. We know it is very hot. We know that you will agree among yourselves because we have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country.
Check 1 2. Haya, tunaomba tafadhali, tunaomba jina lako liinuliwe zaidi kila maongezi.
Kalonzo, Natembeya, Wamalwa, dakika chache, dakika 10 namna hii tumalize sherehe, alafu tuanze tutwange mambo leo katika Tundura.
Asante, asante. Nyakundi na Philip Ongeri nabo bagokonya na komobekera eyange ya Gusii rituko ria rero. Mobekere baka ebunguo buya. Muchakere kebunguo gia kabere. Etari. Okay. Ekero twaikire abwo, umechukua ile karatasi wapi? Sasa tuna
Ongeri na Nyakundi Nchwango Gaiga. Bakore. Okay, the next one ne EKO explanation chairman.
Hapa kwa kubwa sana. Wacha hiyo kidogo, wacha hiyo kidogo. Hii kitu na inakaa namna hii, sio ile ingine karadi na mambo mingi. Hii kitu leo tunawekea na hii fimbo inabeba kitu inaitwa upendo, inaita amani na
Wapokee kijana wetu Fred Okengo Matiang'i. Harambee! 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 Aya.
Asante sana. Wana twakorire eng'anaga korua ekerenyo.
Lakini obogambi obo borororo bono igo bochaete abanto baito. Egekogera omwana oyo iga.
Mikono kwa mikono. Nyamira mjambo.
Tuko kutoka chama cha Wiper, tuko na Mheshimiwa Swanya, unaweza kupunga mkono Swanya.